Huyo kaja. Ingia, mlango uko wazi huo.
Vipi, mbona umekuja peke yako Bi Kachala?
Mishe imeferi, mbonyeto imegoma kuja site.
Sasa hiyo imefeli kwako Bi Kachala.
Imefeli kwako wewe.
Mite vyangu iko pale pale.
Sisi haijafeli. We unatuambia imefeli wakati tayari tushapaka vumbi la DRC.
Tushapaka ukwaju, hatoki mtu.
Hatoki mtu hapa. Usitoe macho Bi Kachala. We tulikubaliana ukatuambia tujiandae. Sisi tumejiandaa, tumekunywa uji wa lishe. Sasa hivi unatuambia eti mchongo umefeli. Umefeli kwako huo hapo bwana. Sisi kwetu mchongo haujafeli huu.
Sasa mnataka kunambia nini nyie mapila?
Hatuiachi hiyo sisi Bi Kachala, wenzako tushapaka ukwaju hivyo tena.
Ehe, sodakta kabisa. Tumepaka ukwaju. Sasa Bi Kachala wewe utacheza pati ya Dr. Martha.
Hivi nyie mmerogwa nini na bibi zenu? Mmekuwa misukule hamjielewi. Mimi ni kama bosi wenu hapa. Kama mna hamu ya kuliona hili gereza la moto, subutuni kufanya upuuzi wa namna hiyo.
We acha kututisha we. Bungu bungu.
Oi.
Hebu zingatia mlango kwanza mjomba.
Shega.
Hapa hatoki mtu.
We niache usinguse.
Usifunge mlango huo.
Hapo sawa. We Bi Kachala, sikiliza tukwambie kitu kimoja.
Nafunga goli.
Sisi tushajipanga, yani kwa namna yoyote hatuwezi kuendelea kukaa na ubwilu namna hii. Tushajipanga kwa namna hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kukuacha uondoke hapa. Utacheza pati ya Dr. Martha.
Nyie hebu acheni utani basi, kuweni serious. Yaani mmeng'ang'ana kabisa kisawasawa, mnataka kunila kiboga. Hamjui kwamba mimi ni mkubwa wenu. Mnataka kuishi maisha magumu hapa gerezani. Subutuni kufanya huo upuuzi niwaonyeshe mimi.
Acha vitisho bwana we. Kama ulivyotupanga tumkomoe mwanamke mwenzio Dr. Martha, ndivyo na wewe tutakavyokukomoa. Katika hali ile ile ya msisitizo kwamba tukaze buti kweli kweli, na sisi tayari tushajiandaa, hatuwezi kukuacha uondoke hapa wewe.
Nyie mko serious kabisa kabisa, mnataka kuninajisi.
Tuko serious. Ubaya ubwela.
Sasa nisikilizeni jamani, hebu kuweni na roho ya huruma basi.
Hatuiachi.
Mimi hapa nitawatafutia mbunyeto nyingine niwaletee.
Tunakutaka wewe.
Wewe unatutosha,
Mnasemaje?
Tunakutaka wewe.
tunakutaka wewe.
Sitaki.
Utataka tu wewe.
Mame ui.
Masela huyo mtoto. Ai, huyo mtoto.
We nawe sio mtoto huyu, bibi huyu.
Sio mtoto bibi, huyu bibi. Oya masela huyu bibi. Bibi kautaka, bibi kautaka, bibi kautaka, bibi kautaka, bibi kautaka.
We nipishe nitoke.
Hakuna kumwachia atoke hapo.
We nipishe ujue.
Bungu bungu, kaza kaza, atoki mtu hapo.
Nipishe.
Bi Kachala, hata ikitokea kwamba nimekupisha utatokea wapi? Goli nishafunga hilo. Nimefunga kidikidi, nimetia kitasa. Hakuna pa kutokea hapa, we tulia tu.
Fuvu, naomba unifungulie mlango. Chonde chonde na kuomba kabla sijakufanya kitu kibaya, kabla sijawaonyesha matilio yangu ya depo. Naomba unifungulie mlango ama nipatie hiyo funguo, nifungue mlango mimi niondoke.
Alo, huyu hanisikii ama vipi? Onyesha matilio yako ya depo, lakini mimi nimekwambia funguo sikupatii wala mlango huo haufunguliwi. Hapa lazima tukutafune kiboga we. Hatoki mtu hapa Bi Kachala we.
Fuvu, nipatie funguo.
Sikupatii. Woi, oh mama.
Fuvu kaza, acha ufala ujue. Aisee, una mkono mzito. Ile imepenya ile. Hello, lakini actually mimi nakaza. Kofi la mchumba haliumi.
Nyie watu nyie ving'ang'anizi, yaani leo ndo mtaelewa kwa nini nimevaa hili vazi. Na minya mtu vinyanya mshenzi leo. Usinitolee macho, nipe funguo.
Funguo sikupi we, na naichapa dozi.
Ichape dozi.
We, lete funguo.
Usinishike Bi Kachala, naichapa dozi.
Mame anameza funguo jamani ko. Owe. We babu wewe, niliwaambia sitaki kuviona tena hivyo vikombe hapa gerezani. Mmefata nini hapa? Kesi ya nyie na sisi kuhusu Shemtoi ilishaisha. Mnataka nini tena hapa nyie?
Bimlole, wakasikia kaka binti kana ukulanyuke fulani hivi eti kanatuwekea mipaka yasie kuja hapa gerezani.
Rebeka,
We binti we, gereza si la mkweo hili. Sie twaja hapa muda wowote ule tukitaka 24 hours, wala usithubutu kutuwekea mipaka we.
si kwamba tunawekea mipaka, lakini tunaijua vizuri kesi yenu nyie. Kesi ya wakwakwa, magaidi, wachawi. Hatutaki kuwaona tena hapa gerezani, tumechoka kwa kweli. Tukikumbuka masaibu ambayo mlikuwa mnatufanyia, Tumechoka kuwaona, ndio maana nawaambia hatutaki tena kuwaona hapa gerezani. Tulishamalizana, mnataka nini hapa nyie?
Umeongea maneno mengi sana we binti ya Kikulanyokwe, na sielewi ni kujibu lipi na lipi niliache, lakini olo ini olo, tumekuja kukukalisha kwenye kibao chenye gundi.
Mmekuja kunikalisha kwenye kibao chenye gundi kwa kosa gani? Yaani kuja kunikalisha kwenye kibao chenye gundi huko vipi babu? Sijakuelewa.
Ukiendelea kunijibu kulanina wa namna hiyo, akia nani tena wakikalia kibao wakikalia binti. Sasa nisikiliza, kijana wetu tulifanikiwa kumpata katika mazingira ya kikulanyokwe kabisa yale ya utatanishi, lakini baada ya kumpata kijana yule akatoweka akakimbia tena. Sasa tumekuja kuuliza hapa kama mmemuona.
Aku hatujamuona huyo mjalana.
Mwanangu sio mjalana wewe.
Ni mjalana, mtoto mshenzi sana yule. Katunukisha kinyesi zaidi ya mara 10. Yaani yule ni mpumbavu, mimi sijapata kuona. Mjalana kabisa kupitiliza.
Mwanangu sio mjalana.
Ni mjalana. We mama usinipigie kelele kwanza. Hatujamuona, na hata kama tungemuona anaingia hapa, tusingeruhusu aingie.
Nimekusikiliza binti, na tumekuelewa vizuri kabisa kwamba kijana hapa hajafika, lakini hiyo kauli ya mjalana ifute. Futa kabisa akilini mwako bwana we.
Ebu kwendeni huko bwana. Mimi nilishawaonya toka mwanzo kwamba sitaki kuwaona mnaleta hapa vikombe hivyo. Hatutaki kuwaona tena hapa. Kwa hiyo mmelitaka hilo. Mtoto wenu ni mjalana na hamna cha kunifanya nyie.
Binti, siye twataka kuondoka hapa. Twataka kuondoka twende sehemu nyingine tukaulize kama kijana wetu amemuona. Sasa hatuwezi kuondoka hapa bila wewe hujafuta hiyo kauli ya kusema kwamba kijana wetu siye ni mjalana. Futa hiyo kauli.
Sifuti, kijana wenu ni mjalana, nyang'au tena mkalia mwiko, na hamna cha kunifanya. Siwezi kufuta hiyo kauli.
Ala, Bimlole, wausikia ukulanyokwe huo?
Rabeka, na usikia baba. Endeleeni kusubiri tu, mtayaoga. Mtayaoga matusi hapa nawaambia, 150 padogo. Alafu niwaambie kitu kimoja, kama mnamtafuta mtoto wenu kwa sasa hivi, nendeni kituo cha polisi na sio kuleta vishundu hapa gerezani, sitaki.
Swala la kumtafuta kijana sie tumekuelewa, umetuelekeza vizuri kabisa, tumekuelewa. Twataka ufute kauli ya kusema kwamba kijana wetu sie ni mjalana. Futa hiyo kauli.
Sifuti.
Hey, moto!
Futa tena nemie nafuta. Kijana wenu si mjalana, mtu wa Mungu kabisa, kijana mtiifu, ana discipline ya kutosha, nampenda sana. Kama inawezekana mniozeshe. Afande, you know I don't like to waste my time. I have a lot of project I want to do now. Nina project kibao mjomba, nataka nijifanye. Kwa hiyo usinicheleweshe muda. Hebu njoo ukae kwenye kitanda tumalize.
Kamalize na nyokwe. Shenzi time wewe. Mpumbavu mdogo sana wewe bwana mdogo. Kwa nini unataka kuniendesha kisaikolojia? Sasa mimi nakwambiaje? Leo humu ndani na kutoa uhai. Na taarifa nitakazozipeleka kwa ndugu zako ni hizi kwamba kijana alikuwa ni hoi mahututi, nikampeleka hospitali ndio jalajalalu hiyo. Dokta, funga mlango vizuri huo.
Afande. Nimefunga sawia kabisa.
Safi.
Hakikisha unamtia adabu kikamilifu huyo bwana.
Historia yako inakuwa fupi sana bwana mdogo, na kumaliza.
Hunimalizi bila chanjo.
Kumbuka nina chuma dogo, lakini chuma kitaleta ushahidi mwingine mbaya kwangu. Wewe na kunyongotola tu.
Aishe, bro, unajua unanichelewesha. Njoo ukae kitandani.
Acha ujinga wako huo.
Njoo ukae kitandani.
Toba.
Alo, nimekaaje hapa?
Tuliza kishundu hapo upate chanjo mjomba.
Dokta, legeza mlango huo.
Afande.
Tulia wewe, na kuchapa kwanza ya shulua.
Kwani imekuwaje kamanda?
Toba. Wewe.
Tayari kitu.